Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa ambao ulikuwa ukifuatiliwa na Watanzania wengi lakini pia mashabiki wa klabu ya Yanga ni kuhusiana na fainali ambayo ilikuwa ikichezwa leo hii katika mkoa wa Tanga, ambapo Yanga ilikuwa ikicheza dhidi ya klabu ya Azam FC na Yanga wameweza kuondoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Yanga FC na kuweza kuchukua kombe hilo, ambapo tunafahamu bao la kwanza limeweza kufungwa na mchezaji Kennedy Musonda ambaye ameweza kuitanguliza klabu ya Yanga katika ushindi huu katika dakika ya 13 ya mchezo wa kombe hilo. Na hili ni swala kubwa sana kwa timu ya Yanga, ambapo tunafahamu klabu ya Yanga katika msimu huu imeweza kupata mafanikio makubwa ikiwemo kuchukua kombe la ligi kuu, lakini pia kombe la Azam Federation Cup, lakini katika shirikisho wameweza kushika nafasi ya pili mara baada ya kupoteza ushindi dhidi ya Algeria, ambapo waliweza kushika nafasi ya pili, ambapo sasa hivi tunafahamu sasa Yanga imeendelea kuwa katika nafasi nzuri zaidi ya mpira hapa nchini Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki. Hilo ndo kubwa zaidi ambalo nataka nikusogezee siku hii ya leo kuhusiana na ushindi ambao ameweza kupata Yanga mara baada ya kuweza kuchukua kombe la Azam. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa sasa mara baada ya Azam kutoa kombe jingine la pili la kombe la Azam? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na autopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, ama out. Chao.